Kuna huu binti ambaye aliweza kuja hospitalini na alikuwa na ujauzito wa wiki 10, na aliweza kueleza kuwa siku chache ambazo zilikuwa zimepita alikuwa ametokwa na damu kwa wingi na alikuwa anahisi maumivu makali katika sehemu ya kushoto ya tumbo lake, hivyo akawa anahofia labda ujauzito wake ulikuwa umeharibika. Vipimo vyake vya damu viliweza kuonyesha kuwa presha yake ilikuwa iko chini kidogo kwa vipimo vya 100 chini ya 60, na mapigo yake ya moyo yalikuwa yako juu kupita kiasi, hali ambayo inaitwa tachycardia. Uchunguzi wa awali wa tumbo lake uliweza kubainisha kitu kama uvimbe katika sehemu hiyo ya kushoto, na kutokana na hilo aliweza kushauriwa aweze kufanya kipimo cha ultrasound ili kuweza kutambua uvimbe huo ulikuwa ni kitu kipi, na vile vile kuweza kutambua afya ya ujauzito wake. Matokeo ya ultrasound yaliweza kutoka na iliweza kuashiria tatizo ambalo ni hatari sana katika afya yake. Ndiyo, binti huyu alikuwa na ujauzito, nyumba ya mtoto ilikuwa ishakuwa katika hali ya ujauzito, lakini ujauzito wake ulikuwa nje ya nyumba ya mtoto na ujauzito wake ulikuwa umetengezeka katikati ya ule mshipa unaounganika zile ovaries au sehemu zinazotengeza yai na nyumba ya mtoto. Kutokana na uhatari wa tatizo hili, ilikuwa muhimu sana aweze kufanyiwa upasuaji. Hivyo basi aliweza kuandaliwa na kuweza kufanyiwa upasuaji. Changamoto moja ambayo iliweza kujitokeza ni kuwa ule ujauzito ulikuwa umetengezeka karibu sana na ile sehemu ambayo inatoa yai, kwa Kiingereza tunaita ovaries. Kutokana na hilo, ilikuwa ni lazima ile ovary na ile sehemu inayotoa yai au ovary itatolewa pamoja na ule ujauzito. Kwa hivyo ruhusa ziliweza kupeanwa na aliweza kufanyiwa upasuaji na ile ovary pamoja na ule ujauzito uliweza kutolewa, na baada ya siku 4 aliweza kupata nafuu na kuweza kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Ectopic pregnancy au ujauzito ambao unatengezeka nje ya nyumba ya mtoto ni hali ambayo huwa inatokea baadhi ya wanawake, na dalili zake huwa karibu sawia na dalili za hedhi, na baadhi ya wanawake mara nyingi huweza kukosa kutambua. Hivyo basi, ikiwa uko mjamzito, ni vizuri sana uweze kuanza kliniki mapema, na unapoanza kliniki mapema, mara nyingi inapeana fursa ya kuweza kutambua ikiwa kuna tatizo na ujauzito wako. Ikiwa ungependa kutazama video zingine kama hizi, tafadhali nitafute kwenye YouTube Dr. Saddam Kenya au kwenye Facebook Dr. Saddam Kenya. Shukran na tupatane katika video zitakazofuata.